Jamani, habari zenu? Natumaini mpo salama na mpo na afya tele kabisa. Kuna mwanamke ameuliza swali kule Instagram, nasema mwanaume akimfumania mkewe anamuacha, lakini wanawake wakiwafumania wanaume zao wanavumilia kwenye ndoa, wanakaa. Sasa mimi nataka nimjibu swali lake. Unajua, mwanaume ndiye anayeoa na mwanaume ndiye mwenye majukumu ya kuacha. Mwanaume anaoa na ana majukumu ya kuacha. Wanawake mnielewe hilo swala la kwanza. Pili, mwanaume ndiye anayetoa mahali. Kwa maana anapotoa mahali anategemea mtu anapoenda dukani kununua kitu, sawa, anatoa pesa yake, anagharamikia kile kitu, anakinunua na kileta nyumbani, alafu kimefika pale nyumbani from nowhere mtu anakuja anakiiba. Wewe ambao umeenda kununua unajisikia, manake lazima utaumia, kwa sababu kile kitu ulichokwenda kukinunua wewe, malengo yako kikusaidie wewe, kikusaidie wewe. Huo ndio uhalisia. Sasa unakuta imagine kwamba huyo ametoka, si ndio? Ameenda sehemu nyingine, kile kitu unachokifanya wewe unafili nacho, unakitumia, yeye anakipeleka kile kitu sehemu nyingine akatumie mtu mwingine. Kwanza hapo inauma, kwa sababu inauma, anakumbuka ametoa mahali zake, kakugharamikia, kakuoa. Inauma mwanaume, mwanamke, wewe unapoumwa, mumeo ndo anahangaika huku na kule, anatafuta madokta, anakupeleka hospitali, anatafuta madawa akutibie, mke wake upone, ili urudi katika hali yako. Lakini pia vile vile mwanaume huyo huyo, mwanamke umeishiwa nguo zimechakaa, mwanaume anakuvumilia. Una mafuta, unamwambia mume wangu sina mafuta, anakugharamikia. Muda ambao upo katika period unatumika, anavumilia, anakusubiria, unatumika mpaka unamaliza, anakuja anakutumia. Leo hii hizi gharama zote anazifanya, malazi, sehemu za kulala, nini, anakufanya wewe mke wake, kwa maana kwamba anafanya nini? Sasa wewe unapokuja tayari kile kitu unakitumia sehemu nyingine, na sehemu ya mwanamke ni special kwa kuingizwa. Sehemu ya mwanamke ni special kwa kuingizwa na mwanaume ni special kwa ajili ya kuingiza. Sasa ile sehemu anayeingiza akija kuingiza mtu mwingine ambao maumbile yake yako tofauti na yako wewe, lazima kile sehemu itakuwa imetanuka, na ikitanuka zaidi, wewe mwenyewe unayeingiaga pale panakosekana ladha halisi. Sasa hapo unakuwa umemdhulumu nani? Wewe unakuwa umemdhulumu mumeo, kwa sababu yeye ndiye anayekugharamikia wewe na yeye ndio kila kitu kwako anakushughulikia. Lakini pia vile vile mwanamke anapoenda kwenye mahusiano mengine ni rahisi kugundulika, kwa sababu yeye kwanza kuficha hisia kwake ni jambo gumu gumu gumu. Mwanaume hata kama ukasikia amechiti na wanawake wangapi, ipo siku lazima atarudi tu nyumbani, atakumbuka familia yake. Sisemi wanaume wakafanye mambo hayo kwamba wakachiti, kwa sababu kwanza zinaa ni haramu, ila nazungumzia uhalisia wa mwanaume namna gani anapojitambua na kuhudumia familia. Ukiona huyo mwanaume anashindwa kuhudumia familia yake, akisha anachiti na mkewe, anaondoka moja kwa moja na nyumbani kwake, huyo mwanaume hajakamilika. Mwanaume aliyokamilika hasahau majukumu yake nyumbani kwake, lazima atatekeleza, hata kama atakuwa ametoka nje kiasi gani, lazima siku atarudi. Otherwise labda huyo mwanamke umkimbize, lakini lazima atarudi, kwa sababu hilo ndo zizi alilozoea kulala. Sasa wanawake, hili swali limekuwa gumu kwenu, ni changamoto, lakini mkae mkijua kwamba nyinyi ni special kwa ajili ya kuwekwa na wanaume zenu.
Lakini sio sehemu nyingine. Sasa jaribuni kuchunga nidhamu, chungeni na mazingira. Kama unataka kunikosoa nikosoe, na pale nilipokosea, kwa sababu binadamu nisamehe, lakini hichi nilichokizungumza ndiyo uhalisia wa watu wengi. Mwanaume anaumia na mengi jamani, mwache tu kama ilivyo. Mwanaume anaumia na mambo mengi. Kwa hiyo naombeni muelewe hilo. Nilikuwa najaribu tu kuchagiza na kutoa maelezo katika lile swali lililoulizwa kule. Ni mimi SHEKHE Dawa, Salum Dawa kama mnavyonijua. Ukiingia katika YouTube utakuta pale Salum Dawa, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata vitu vya aina mbalimbali na mashauriano. Kwa hayo machache ni kuageni ndugu zangu na nikutakieni sikukuu njema ya Eid al-Adha kwa wale Waislamu na wale ambao wote wasiokuwa Waislamu, basi kila laheri na tukae katika mazingira mazuri. Kama unampenda mkeo basi ishi naye kwa wema, na wewe kama mke unampenda mmeo basi ishi naye kwa wema. Hakuna haja ya kumchiti, hakuna haja ya kumchiti, kwa sababu unapochiti mume wako inauma, na ndio maana anafikia stage ya kukuacha, kwa sababu anakumbuka mambo mengi. Kwa hiyo inauma jamani, hilo swala linauma. Asanteni kwa kunisikiliza.